Wapendwa wa Kristo na wale ambao hawajawa wa Kristo, nilipokuwa nikitoa mikanda mbalimbali ya kujibu tuhuma za wahubiri wa Kiislamu wanazotoa dhidi ya Ukristo katika mihadhara, Waislamu wa sehemu mbalimbali na wale waliopo hapa nchini na wale walioko ugenini pamoja na watu wengine wasiokuwa Waislamu walitaka kujua kwa nini mimi niliacha Uislamu. Na kwa sababu jambo lenyewe ni muhimu mno, nimeona ni vema leo nipate kuwajulisha watu wote wajue kwa nini mimi niliuacha Uislamu. Lakini kabla ya yote ni vema kuzingatia maneno ya Bwana Muhammad aliyopokea kama wahai katika Korani, yakijaribu kuwaeleza Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ili kwamba wazingatie maneno haya ambayo nitakayoyasoma kutoka katika sura ya 5 surati Maida aya ya 101. Bwana Muhammad alipokea wahai akisema hivi: enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni, na kama mtayauliza maadamu imeteremshwa Korani mtabainishwa. Mwenyezi Mungu awasamehe hayo. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mpole sana. Haya ni maneno ya Korani, maneno ya wahai ambayo Bwana Muhammad alipokea. Maneno haya ya Korani yanawatahadharisha kwa kuwa mmeuliza Korani itawadhihirishia, na kwa sababu itawadhihirishia huenda yakawachukizeni, basi Mwenyezi Mungu atawasamehe kwa hiyo hasira mliokuwa nayo mioyoni mwenu. Mimi kwa sababu kwa sasa ninaitwa Godwin. Tangu utoto wangu nilikuwa Muislamu. Wazazi wangu wote na jamii yangu ni Waislamu. Baba yangu Mzee Abdalla alikuwa imamu katika msikiti aliyeujenga yeye mwenyewe pale katika kijiji chetu cha Uponda katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Morogoro vijijini. Katika kijiji chetu hakuna kanisa wala hakuna Wakristo wa asili mpaka leo. Kwa ufupi, hakuna mzee wala kijana mwenye kuongea habari za Ukristo, maana hasijui. Baba yangu Mzee Abdalla ni mtu aliyejihangaisha sana na imani ya Kiislamu. Vivyo hivyo hata sisi wanawe alitufanya hata sisi watoto wake kujitaabisha na kuienzi na kuilinda imani yetu ya Kiislamu. Lakini mwaka 1965 nilisumbuliwa sana na maswali katika dhamira yangu mimi. Nikajiuliza, hivi ni kwa nini Mungu wetu mwenye upendo kwetu sisi akatuwekea njia mbili za kwenda mbinguni? Hilo ni swali ambalo lilinipa shida sana, na ni watu wachache duniani wanajiuliza swali kama hili. Na laiti kama watu wote wangeweza kujiuliza maswali kama haya, nadhani wote katika dunia mzima ni kwamba wangekuwa na imani moja na wangekuwa wananena mamoja. Lakini mimi kwa sababu ya kumpenda Mungu yaliweza kunisumbua sana, ili nipate kujua kwa nini huyu Mungu ambaye anatupenda sisi wanadamu akatuwekea njia mbili za kuweza kwenda mbinguni. Wakristo wanaamini ya kwamba hakuna mtu ambaye atakayewapeleka mbinguni isipokuwa ni Yesu pekee. Hilo ni fundisho ambalo wanalo. Na niligundua hili ni kwamba wote waliamini hivyo kwamba wanadamu wote hakuna mtu ambaye angeweza kuwapeleka mbinguni isipokuwa kwamba Yesu Kristo. Waislamu nao mpaka leo ni kwamba wanawabeza Wakristo, wanasema kwamba Mkristo ni kwamba hawezi kuingia mbinguni asipokuwa Muislamu. Na Waislamu hata wanapowaona Wakristo labda pengine wamebeba Biblia, basi wanawadharau na kuwadharau kupita kiasi, wakidhani kwamba eti Wakristo ni kwamba wanajisumbua kwa sababu hawakuwa Waislamu. Hayo ni mambo ambayo yalinisumbua kwa muda wa miaka mingi, yaliweza kunipa shida sana katika moyo wangu, nikatamani ili niweze kwamba kuangalia mambo haya mawili yakoje katika mapenzi ya Mungu. Hivyo kwa muda wa miaka 12 toka mwaka 1966 mpaka mwaka 1978 nikazama katika kuchunguza mambo haya ndani ya Biblia na Qurani ili nipate kujua ni yupi njia ya wanadamu kuwafikisha mbinguni. Maana kwangu niliona kwamba ni vizuri zaidi kwa sababu nampenda Mungu, na zaidi ya yote nilitamani hata baadhi ya watu wengine wajaribu kutafiti kama nilivyotafiti mimi. Maana ingekuwa ni bora kwamba mtu ajue ya kwamba njia ya kwenda mbinguni ni ipi. Nikawaza kama ndiyo Muhammad basi nitakuwemo katika njia ya kwenda mbinguni kwa njia ya Muhammad, lakini kama ndiyo Yesu basi nijue ya kwamba njia ya kwenda mbinguni ni Yesu. Kwa hiyo nikaanza kuweza kutafiti katika Korani na Biblia ili nipate kujua jambo hilo. Lakini kwanza ningeomba tuanze kwa Bwana Muhammad. Waislamu wengi aidha kwa kuhubiriwa au kwa kufundishwa Wanasema kwamba Muhammad pekee ndiye ambaye atawafanya watu wengine kuingia mbinguni, kwa sababu eti ndiye aliyetumwa kwa watu wote wa ulimwengu mzima. Hii ilinipa hamu ya kuchunguza kwa makini aya ile ambayo sisi Waislamu wakati ule na hivi sasa baadhi ya Waislamu wengi wanaitumia kama kigezo kinachowafanya waamini kwamba Muhammad pekee ndiye aliyetumwa kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu. Katika sura ya 42 aya ya 7 sura ya Shura, maneno yanasema hivi. Sura ya 42 aya ya 7, maneno yanasema hivi, ambayo ni wahai Bwana Muhammad anasema amepokea kutoka kwa Mungu. Na namna hii tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili uwaonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembezoni mwake, nao ni ulimwengu mzima, kwani Maka iko katikati ya ulimwengu. Na waonye siku ya mkutano, siku isiyo na shaka kuwa inakuja. Kundi moja litakuwa peponi na kundi jingine litakuwa motoni. Sasa maneno haya pembezoni hayana maana kuwa ni ulimwengu mzima. Kwa hiyo wasomaji wote wa tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Farsy wanapotoshwa na haya hii. Pembezoni maana yake halisi si ulimwengu mzima, bali pembezoni ni kando kando ya mji wa Maka, ambayo ni ndani ya Maka, sio mbali na Maka. Narudia maneno haya. Pembezoni maana yake halisi si ulimwengu mzima, bali pembezoni ni kando kando ya mji wa Maka, ambayo ni ndani ya Maka na sio mbali ya Maka. Ushahidi wa maneno haya tunaupata ndani ya Korani ambayo Bwana Muhammad anasema ni wahai aliyopokea kwa Mwenyezi Mungu. Katika sura ya 9 aya ya 101 sura ya Tauba, maneno yanasema.